Na mtazamaji, kamati ya Seneti ya Sheria imetupilia mbali mswada wa marekebisho ya katiba ya Kenya mwaka 2024 ambao unalenga kuongeza muda wa kuhudumu wa viongozi waliochaguliwa. Mswada huo unalenga kuongezea muda kutoka miaka 5 hadi 7 kwa muhula. Na kama anavyoarifu Willy Lusige ni kwamba kamati hiyo inasema kwamba imeafikia uamuzi huo kwani asilimia 99 ya Wakenya waliowasilisha maoni yao waliupinga huku asilimia 11 pekee wakiunga mkono.
Is cynical.
Kamati ya Seneti kuhusu Sheria na Haki imetupilia mbali mswada unaolenga kuongeza muda wa kuhudumu kwa viongozi waliochaguliwa nchini kufuatia upinzani mkali kutoka kwa umma. Mwenyekiti wa kamati hiyo, wakili Hilary Kiprotich Sigei, anasema kwamba asilimia 99.9 ya Wakenya waliowasilisha maoni yao walikataa mabadiliko yaliyopendekezwa katika mswada huo uliowasilishwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Sigei anasema, nikimnukuu, kamati ya seneti imetupilia mbali mswada wa Cherargei ambao ulilenga kuongeza muda wa kuhudumu wa viongozi waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi 7. Kati ya maoni 168,000 yaliyowasilishwa na umma ni washikadau 11 pekee waliounga mkono mswada huo, huku wengi wakikataa mabadiliko mengine yaliyopendekezwa. Mwisho wa nukuu. Zaidi ya Wakenya 240,000 walitoa maoni yao kupitia barua pepe na kusababisha mtandao wa barua pepe wa seneti kufeli kutokana na idadi kubwa ya majibu. Ripoti ya kamati hiyo inapinga vikali kauli ya Cherargei kwamba asilimia 60 ya Wakenya walikuwa wanaunga mkono kuongezwa kwa muda wa kuhudumu wa rais.
Meleta chai mingi.
Mswada huo ulilenga kuongeza muda wa kuhudumu kwa viongozi waliochaguliwa ikiwa ni pamoja na rais, wabunge, maseneta, magavana na wawakilishi wadi. Cherargei pia anapendekeza kubuniwa kwa ofisi ya waziri mkuu atakayeteuliwa na rais kama ilivyopendekezwa katika ripoti za kamati ya mazungumzo ya kitaifa. Pendekezo lingine ni kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na kutafuta idhini ya seneti kuwatuma wanajeshi nje, jukumu ambalo limepewa bunge la kitaifa.
In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court. It is therefore justifiable to increase the presidential term limit to 7 years per term, totaling to 14 years.
Zaidi ya hayo, mswada huo ulilenga kuipa seneti mamlaka ya kuwapiga msasa mawaziri wateule walioteuliwa. Hata hivyo, seneti mara nyingi imeonekana kuwa na mamlaka finyu ikilinganishwa na bunge la taifa. Wakati seneti itakapokuwa inachambua ripoti ya kamati hiyo, macho yote yatalenga kuona ikiwa bunge nzima litakubali ripoti hiyo na kutupilia mbali mswada huo. Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi waliopinga pendekezo hilo tata. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.